Mtura.
Aje mtu yangu.
Poa sana bwana.
Unasemaje?
Mara hii nimeamua kuja kujifunza hii kazi yako bwana.
Mtu yangu, kazi yangu kukufunza si mbaya.
Eh.
Naweza kufunza.
Na sasa mimi nataka sasa nichome bwana. Ah.
Sasa kama wewe leo unachoma, usitumie kisu utaharibu.
Mm. Eh.
Itabidi utumie hii.
Eh.
Eh.
Miadi kunaendaje bwana?
Mtu yangu Mumias tangia wang'oe nuclear wakaanza kupanda mahindi, siku hizi maisha naona imekuwa ngumu.
Eh. Eh.
Hatukuli miwa.
Sasa vile hiyo shamba kubwa hiyo si mimi nadhani sasa nyinyi mko poa bwana.
Mtu yangu hakuna maisha poa huko hivyo.
Eh.
Huko hivyo watu wanapigania miwa tangia Eva atoke na dau ya kamboni.
Eh, sasa ucheki naona inaanza kuungua hapo ndani.
Mtu yangu usifanye hivyo.
Eh.
Ikiungua unachukua ingine kama hii.
Eh.
Eh, hii.
Aha.
Alafu unawaonyesha vile unatengeneza.
Eh.
Unaona?
Aha.
Sasa ukishatengeneza ukunje hivi.
Mm.
Hivi. Hii vitu watu wakiuliza DJ Shiti atakwambia.
Sasa si mimi ndo najifunza, mimi ndo najifunza sasa yafaa nikunje. Nayo ushanikunjia.
Mtu yangu basi wewe mwenyewe kunja.
Oh.
Ulisikia vile DJ Shiti aliwaambia?
Eh.
Mumias si kuzuri, ni heri uhamie Nairobi.
Eh.
Sasa huko Nairobi mimi siendi, ni heri nikuwe hapa Bungoma.
Haki ya Mungu, hata naona tu maisha ya Bungoma ni mzuri bwana.
Eh, mtu yangu.
Mm. Ai bana, lakini hii kazi nikishika tutakula mzuri.
Mtu yangu, lakini unaleta pia ka school fees kidogo.
Eh. Zikulu fees tena bana, DJ alisema tufunze pure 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 pure.
Hapana, hata mwalimu analipwanga.
Ai bana, mimi wacha niende nilete chumvi, alafu tutaongea.
Eh, sawa, karibu basi, umeniachia kazi yangu, acha nirudishe.
Haya.
Haya, tuonane bana jioni baadaye.